Rais Uhuru Kenyatta leo hii alihudhuria kongamano la 41 la wakuu wa shule za upili mjini Mombasa akiwa amesheheni ahadi chungu nzima kuhusiana na mishahara ya walimu. Francis Ontomwa alihudhuria mkutano huo na sasa anatupasha zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta alipokelewa kwa shangwe na hoihoi kwenye mkutano wa wakuu wa shule za sekondari ambako walikuwa wakisubiriwa kwa hamu na gamu. Matumaini yakiwa chungu nzima miongoni mwa walimu, la mno likiwa ni kusikia rais alikuwa na yepi kuhusiana na nyongeza ya mishahara yao.
I have told the ministry, I have told the Ministry of Finance as well, I have told TSC, work with these people, let us get the new CBA in place even before the end of this year. Ndio walimu watangaziwe, mshahara itakuwa namna gani, allowance itakuwa namna gani, kwa njia ambayo inatuunganisha kama Wakenya.
Kimsingi, mazungumzo ya Rais Kenyatta yalionekana kuzingatia mwafaka uliotiwa sahihi hapo jana baina ya TSC na vyama vya walimu, akisema kuwa hii sasa itatoa fursa nzuri ya kutatua masuala mengi yanayowasibu walimu.
We are going to recite these vows in front of His Excellency.
Na kwa mara ya kwanza wawakilishi wa vyama vya walimu walionekana kukumbatia serikali kwa dhati.
We want to thank you and thank the Teacher Service Commission for the first time committing themselves to constructive engagements. We've had several meetings for the last couple of days.
Mbali na hayo, rais sasa amepaza sauti yake kuhusiana na mkondo wa kuchipuka ovyo kwa shule humu nchini pasi na wadau kuzingatia miundo msingi iliyopo. Sasa kiongozi wa nchi ametoa agizo kwa waziri wa elimu kuingilia kati na kudhibiti hali.
I hereby instruct the Cabinet Secretary in the Ministry of Education to look into the issue of mushrooming schools and to ensure that only economically viable schools are registered.
Kongamano hili linaingia siku yake ya 4 hapo kesho. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.